Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, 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 haleluya. Kama ndo kwanza unajiungamanisha na sisi, ni ikomboe, nitambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tunakomboa kipengele cha macho na masikio yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe, kwenye upande wa nafsi yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 78 mstari wa kwanza, tufike wote. Zaburi 78 ule mstari wa kwanza nasema, enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Tegeni masikio. Sio mahubiri yanaanza huyo, lakini mpira ukianza unakimbia kwenye mpira. Uko lazi utoe nauli, uko lazi ulipie kiingilio, lakini injili ikianza unakimbia. Wanatafuta sadaka wale. Wale ni matapeli, wale ni nabii wa uongo. Mpira ni nabii wa ukweli, disco ni nabii wa ukweli. Injili ikianza kuhubiriwa wanakimbia. Twende tukacheze karata, anakimbia. Twende tukacheze pool table, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, enyi watu wangu, sikilizeni, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Utege masikio. Tena neno la Mungu ndo la kukimbilia kuliko vingine unavyovikimbilia. Injili ya Yesu ndio ya kukimbilia kuliko vingine unavyovikimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndo la kukimbilia. Utege sikio. Sikio lako lifunguliwe kwa jina la Yesu. Macho yako yafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Ufunguliwe uanze kumsikia Mungu. Kwenye kitabu cha Zaburi 115, Zaburi 115 ule mstari wa kwanza na wa sita anasema, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lolote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii. Haleluya! Sanamu zina masikio lakini hazisikii. Usiitumanie hiyo sanamu, inakuwa imekodolea macho hivi, unaililia lakini haikuokoi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na milioni 10 ndani umeweka, mchawi akija haiogopi hiyo milioni 10. Akitaka kupandikizia uzinzi, kupandikia mauti, unakufa. Unaweza ukawa na sanamu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilivamiwa na wachawi kipindi cha miaka ya nyuma. Wachawi waliingia ndani wakanivamia, na sanamu iko pale pale, na picha ya sanamu iko pale pale. Kwa nini haikunilinda? Kwa nini haikunitetea? Wachawi waliponivamia nyumbani, na sanamu iko pale na picha iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Nimevaa na ile hiyo umeshaifahamu, nimeivaa na inawaka, lakini walinivamia. Mbona haikunitetea? Anasema hivi, yaani sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi. Yaani ina kinywa haikunitetea, nikavamiwa na mchawi. Ehe, zina macho lakini hazioni. Mchawi anaingia ananifanyia kitu mbaya, lakini yenyewe iko pale. Fedha ipo, sanamu ipo, picha ipo, picha ya Yesu iko pale, lakini haikutoka kwenda kumdhibiti yule mchawi. Umeelewa? Zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa macho na masikio. Haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. 135 Zaburi 15 mpaka 17. Tuangalie jambo fulani hapo. 135 Zaburi 15 mpaka 17. Anasema hivi: sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, amerudia, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake. Navamiwa na wachawi ipo, anaingia hadi chumbani mchawi, lakini zipo, haikuja kunitetea. Kipindi cha nyuma sina Yesu, haikuamka kuja kunitetea. Fedha ipo, hiyo fedha haikuja kunitetea. Sanamu ipo, haikuja kunitetea. Picha ya Yesu iko kutani, haikuamka kuja kunitetea. Jitafakari mara mbili mbili. Hilo ndo nalo kufundisha, ndo jicho la tatu. Sasa matatizo unayopitia yaangalie katika jicho la tatu. Ndio maana nimekuambia, unamwona mtu anaweka, ana post status ameweka neno la Biblia, kumbe ni kigagula, anajifanya mwema. Umwangalie kwa jicho la tatu, muweke kwenye mizani ya matendo. Imani pasipo matendo imekufa. Matendo yake yanaendana na anachokisema, anachokiandika. Nabii wa uongo, mchawi, adui. Jicho la tatu lifunguke, ambalo ni neno la Mungu, na neno la Mungu liendane na matendo yale ya neno lile lililokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Mithali 4:1. Mithali sura ya 4 mstari wa kwanza. Haleluya. Anasema hivi. Mithali 4 sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Sasa sikio lako kama limefungwa na wachawi, limefungwa na mapepo, huwezi kusikia. Akili yako kama imefungwa, ukiambiwa Yesu ndiye mwokozi wa maisha yako, uendi mbinguni ila kupitia kwa Yesu, huwezi kuelewa. Kwa sababu gani? Akili imefungwa. Kipengele cha nafsi kwenye imani yako kimefungwa. Adui anapoingia kwenye maisha yako, anachezea imani yako kwanza. Imani iko kwenye hisia, imani iko kwenye akili, imani iko kwenye ufahamu. Imani imeungamanishwa kwenye hisia, akili na ufahamu na maarifa, vitu vinne. Kwa hiyo anakutibua ufahamu. Unafahamu kwamba hii peni ndio Mungu, au unafahamu kwamba jamaa Atemi ndio Mungu, Mungu Atemi. Unafahamu sanamu hii ndio Mungu. Kwa sababu gani? Shetani ameikamata akili yako, kwa sababu imani imeungamanishwa kwenye hivyo vitu nilivyokutajia: hisia, maarifa, akili. Bwana Yesu asifiwe. Amezikamata. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakufumba tena macho, anakuletea kikitu unasema ndo Mungu. Anakuletea picha unasema ndo Mungu. Anakuletea Mungu mwingine, mtu mwingine unasema huyu ndo Mungu. Kumbe ni miungu mingine. Maarifa, ukombozi wa akili, ukombozi wa maarifa yako, ukombozi wa nafsi yako, ukombozi wa macho yako, ukombozi wa nafsi yako kwenye ulimwengu wako wa roho. Kwa sababu yule shetani anashinda nao kwenye ulimwengu wa roho, anakukengeushia kwenye ulimwengu wa roho. Unategwa akili yako kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu akili yako ni roho, ufahamu wako ni roho, maarifa yako ni roho, macho yako ni roho, masikio yako ni roho. Hivi kwa jinsi ya mwili ni kasha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mithali 5. Mithali 5 sura ya kwanza nasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, msisikie akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Msisikie akili zangu, tega sikio lako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwenye mstari wa 13 anasema hivi, wala sikusikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Kwa sababu gani? Ya dunia unavutiwa kuyasikiliza, vichekesho unavutiwa kuvisikiliza, vituko, comedy, miziki ya kidunia Uko razi usikilize Injili, umefungwa macho, umefungwa masikio, wewe ni mateka. Unahitaji ukombozi wa macho na masikio, ukombozi wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji ukombozi wa nafsi. Haleluya, haleluya. Mithali 17 mstari wa 4. Mithali 17 mstari wa 4 anasema, mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na mwongo utega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Umeelewa eh? Mithali 17 mstari wa 4 anasema, mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu. Anayetenda mabaya yuko lazima asikilize uovu, asikilize waovu. Umeelewa? Ujue huyo anatenda mabaya, anapenda kusikiliza uovu. Wanaweka kikao kujadili uovu, namna ya kumkandamiza mwenzao, namna ya kumdhulumu mwenzao, wanaweka hadi kikao, na huyo analeta uovu, na huyo analeta uovu wake, wanachangia mezani. Anasema hivi, na mwongo utega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Mwongo anasikiliza ulimi wa madhara. Macho yako yamefungwa, akili yako imefungwa, masikio yamefungwa. Unahitaji damu ya Yesu, unahitaji maombi ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. 18:15, Mithali 18:15 anasema hivi, moyo mwenye busara upata maarifa, na sikio la mwenye hekima utafuta maarifa. Moyo wa mwenye busara upata maarifa, na sikio la mwenye hekima utafuta maarifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 21:13 anasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Unaziba masikio umsikii maskini. Maskini ni muhitaji wa jambo fulani. Ukiona mtu anahitaji jambo fulani, hata kama na gari, ni maskini. Anahitaji jambo fulani, ana hilo jambo, ni maskini kwa hilo jambo. Usipomsikiliza nawe hautasikilizwa. Mtu anadai fedha yake, anadai fedha, ana uhitaji wa fedha, wewe unaziba masikio, nawe hautasikilizwa. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mtu anahitaji nguo, anahitaji fedha asolve tatizo lake, nawe unaye amekuja kuomba, umeziba masikio. Anasema hivi, azibaye masikio yake asisikilize kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Bwana Yesu asifiwe. 22 mstari wa 17, Mithali 22 mstari wa 17 anasema hivi, mstari wa sorry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sorry. Isaya 35. Isaya 35 mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya 35. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tufike wote Isaya 35. Haleluya. Mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya